Praise God, praise God, children of light. We are back again. I believe God has blessed you over the week until now. We thank God for everything. So we are here to be encouraged with the scripture in the book of Ezekiel 37. Let us see in this scripture what the dry bones are and what prophesying things, how powerful is it to prophesy about any situation. Let us read in the book of Ezekiel 37. I felt the powerful presence of the Lord, and his spirit took me and set me down in a valley where the ground was covered with bones. Unaweza kuwa uko kwa hali ambayo uko covered with dry bones. Dry bones can be situation yoyote ambayo inakufinya. Inaweza kuwa ni hali ya magonjwa, hali ya umaskini, hali ya affliction, hali yoyote ambayo ni ngumu, lakini Mungu anakuambia that is a dry bone. Inaweza kuwa inakufinya mpaka unafika mwisho, lakini God is telling you that is a dry bone. Wacha tuone vile Ezekiel aliambiwa, na Ezekiel wa leo ni wewe, what you need to do. He led me all around the valley, and I could see that there were very many bones and that they were very dry. Very many bones. Inaweza kuwa ni magonjwa, umevumaniwa na uchungu, Bwana anakupiga, unafukuzwa, unafungiwa rent, that is a dry bone. Unielewe very careful before you lose hope. You understand this man was between dry bones and it Mungu tu peke yake ndo alimpatia nguvu ya kusimama tena. Na hii neno kuna mahali itakufungua. He said to me, "Mortal man, can these bones come back to life?" I replied, "Sovereign Lord, only you can answer that." Unajua kuna mahali unafikanga ni Mungu tu anaweza kujibu. Unapitia mambo mazito. It doesn't matter what you are going through, but understand God told Ezekiel to speak and prophesy to a dry bone. Kuna hali zingine zinakujanga tu ndio wewe utamke neno, ndio wewe utoe neno kwa kinywa chako ili lile neno lifanye kazi, uamini ya kwamba kweli Mungu aliweka nguvu ndani yako. Maandiko inasema ya kwamba I've given you power and authority to step on scorpion, cobras and all the powers of darkness. Nani aliambiwa hii neno? Ni wewe na mimi. Wacha tusikie hii maandiko inatufungua wapi macho. He said prophesy to the bones. Do what? Prophesy. Kuna hali ambazo ni wewe unastahili kuongea. Maandiko inasema ya kwamba power of life and death is in your tongue. Kwa hiyo mdomo wako wakati dry bones zimekuzunguka, unazidingi kuzifanya zikuwe dry ama you are trying to make them zikuje zirudi back to life. Wacha tuendelee kusikia. Tell them that I, sovereign Lord, I am saying to them, I am going to put breath into you and bring you back to life. Mungu anaambia Ezekiel, waambie hizo bones, hapo penye unafungiwa rent, hapo penye mtoto amekosa karo ya shule, hapo penye umefungiwa nyumba, hapo penye huna mbele wala nyuma, msaada wako kuangi na watu, msaada wako unakuanga tu kwa Mungu. So aliambiwa a prophesy. This is between Ezekiel and God. This is between you and God. Anakuambia prophesy. Kama mlango imefungwa unasema God is for so many doors. Mungu si wa mlango moja, anafunganga hii, anafungua ingine. Anza kuprophesy. Kama ni mgonjwa mtoto, unaanza kuprophesy. By his stripes he is healed, she is healed. Whoever is sick, what is it you? Just speak to the dry bones. Hiyo magonjwa itatoka kwa uwezo wa kinywa chako, manake ulipewa power and authority. Speak to the dry bones of your life. This is what God is telling you. Let us continue. So I prophesied as I had been told. While I was speaking, I heard a rattling sound and the bones began to join together. So unaona, kwa sababu aliprophesy, ile hali ilianza kukua mzuri. While I watched, the bones were covered with sinews and muscles.
And then this, with skin, but there was no breath in the bones. Sasa kuna vile unaweza prophesy but there was no breath on the bones. Tunaona zimeanza kurudi zile nyama. Unaweza kuwa una prophesy lakini hauna imani. Kuna situation pia inahitaji imani. Maandiko inasema in the book of Hebrews chapter 11 verse 6, we cannot please God without faith. Unaona kila kitu unafanya kwa hizo dry bones, ukiprophesy just believe. Ishara na miujiza zinaandamana na waaminio. Just believe. Mahali popote umekwama, imagine Mungu anaweza kutoa. Ni ile tu anangojea neno. Mungu anangojanga neno lako la mwisho. Wakati umefika mwisho, wakati uko kwa hiyo affliction, wakati uko kwa hiyo trial, wakati uko kwa hizo tribulation, wakati umesulubishwa na masituation, what do you do? What is your final word? Is it kushinda ama ni kushindwa? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba vile mwanadamu aonavyo ndivyo akuavyo, ndivyo vile uonavyo ndivyo uwavyo. Kwa hivyo make sure you have faith in every situation. Whatever you do, whatever you prophesy, whatever you pray about, just apply faith and believe that God in heaven can answer your prayer. He answered Ezekiel. He can answer you. He is the end. He is the beginning. He's everything. He's everywhere. His hand is not too short to reach to where you are. Atakutoa, usijiue kwa sababu ya hiyo situation unapitia. Kujiua sio solution. If you kill yourself, ndio unakuanga sasa umejiingiza kwa judgment na unaenda hell na utachomeka milele na milele. Na ukiwa kule kwa hell, hakuna second chance. You will die there, you will be tormented there, and forever that is your portion. So change your mind. Don't kill yourself. Usikunywe hizo madawa ati kwa sababu ya hali imekupeleka magumu. People carry testimonies. In the book of Revelation chapter 12 verse 11, we defeat the devil by the blood of the Lamb, and we shall come back with a testimony. Let us continue briefly hapa chini, verse 10. So I prophesied as I had been told. Breath entered the bodies, and they came to life and stood up. There were enough of them to form an army. Kumaanisha God is a God of restoration. Hii breath ambaye anasema ameweka ya kwamba una prophesy, ukisha prophesy Mungu anaanza kurestore zile dead bones, zinakuja back to life, zinakuja a mighty army. God is a God of restoration. If you read in the book of Obadiah chapter 1 verse 17, inakuanga imeandikwa ya kwamba upon Mount Zion there shall be deliverance and there shall be holiness, and in the house of Jacob he shall get back all his possessions. May you receive your portion in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, whoever is under my voice, oh Lord, may you reach them with your mercy. May you restore whatever they have lost. May you restore them, whether it's health, whether it's financial crisis. Oh Lord, may you heal this land. May you heal them, oh Lord. May their dry bones come back to life in the name of Jesus Christ. If you believe and say amen. May God bless you.